Umesema tuna wachezaji ambao sio material ya timu ya taifa, maanake hawajakuwa tayari.
Naam.
Kwenye nafasi ya goalkeeper umemtaja magolikipa wote wale timu ya taifa ambao wapo, Ali Salim yuko Msheri na ule Amos kutoka Pamba, wote hawana uzoefu na wengine wacheze kwenye kikosi cha kwanza, ukimaanisha Ali Salim kule Simba anzi, lakini pia Msheri pia Yanga pale anzi.
Salimu na
Nataka uniambie kwa dakika 45 za Simba dhidi Al Hilal Omdurman, mechi ya kirafiki ambayo Aishi Manula alikaa golini, inatosha, inakupa nguvu kwamba ni wakati wa kaka mkubwa kurudi kwenye nafasi ya timu ya taifa?
Kwanza Aishi Manula sio golikipa mbaya. Aishi Manula ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa, ana experience mkubwa, ana performance kubwa, isipokuwa Aishi Manula aliwakera baadhi ya mashabiki wa Simba kwa performance ambayo aliyoionyesha mechi mbili, mechi ya Yanga na mechi ya Prison, na inawezekana kwa sababu alipitia kwenye majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye ukiangalia kama hana majeraha na ana mazoezi, basi ndio maana unaweza ukasema ni goalkeeper ambaye ana uwezo wa kusimama katika milingoti mitatu. Ni goalkeeper bora, ni goalkeeper mzuri, na ndio maana hata umemwona katika mechi ya lile Omdurman ameonyesha performance mzuri kwa sababu alikuwa yuko timamu mzuri ya mwili wake. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye, na ndio maana nikakwambia wachezaji walioitwa timu ya taifa wengi wanatokea benchi, lakini angalia kwenye ubora wa Aishi Manula, miaka 4 Aishi Manula alikuwa anaanza kwenye lango la Simba Sports Club. Kwa hiyo dakika zote unamuona Aishi Manula, mechi zote ngumu unamuona Aishi Manula. Hata miaka hii mitatu tulipokosa ubingwa, kabla hajapata majeraha unamuona Aishi Manula. Baada ya kuumia Aishi Manula, umeona uongozi sasa. Hebu angalia emergency timu ya taifa, timu ya klabu tu, baada ya kuumia Manula wameenda kutafuta goalkeeper nje ya nchi. Kwa hiyo wameona hakuna uwezo, hakuna goalkeeper anayeweza kumzidi uwezo hapa Tanzania Aishi Manula. Ndio wameenda kutafuta goalkeeper Ayubu Lakred. Umeona kuja kusimama katika lango la Simba. Kama Tanzania kuna goalkeeper ambaye ana uwezo unaomkaribia Aishi Manula, Simba asingekwenda Morocco kwenda kumchukua Ayubu Lakred. Lakini hapo hapo Ayubu Lakred baada ya kuumia, Ali Salim si yupo, sio kama goalkeeper mbaya. Ali Salim anatakiwa kwanza, bado hajapata ule ujuzi, asome kwa magolikipa wenzake wakubwa. Simba akaenda kumchukua nani? Musa Kamara. Sasa kama leo hii timu taifa linamtegemea huyu dogo Ali Salim, kwa nini Simba ishindwe kumtegemea yeye? Umeelewa? Na Simba inataka nini? Mafanikio makubwa. Yaani kama Ali Salim ana uwezo wa kuibeba taifa, atashindwaje kuibeba klabu? Umeona? Ambayo taifa unacheza na timu ya taifa leo hii unaweza kucheza hata na Ivory Coast. Angalia wachezaji wanaoitwa kwenye Ivory Coast. Utakuta anacheza Manchester City, anacheza sijui Hispania, anacheza wapi? Je, pale kwenye hii ardhi yetu ya Tanzania hata hao Yanga kuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kucheza ligi ya Uingereza? Hakuna. Lakini timu ya taifa unakuja kukutana na wachezaji wanaocheza ligi ya Uingereza. Golini kuna Ali Salim. Kama Ali Salim ana uwezo wa kubeba taifa, kwa nini viongozi wa Simba, benchi la ufundi la Simba, wasimwamini Ali Salimu kipindi ambacho anaumia Aishi Manula, kipindi ambacho anaumia Ayubu Lakred? Umeelewa? Kwa hiyo bado ndio maana nikasema tunaenda tu kuwaonea hawa wachezaji. Huyu Ali Salimu anatakiwa akikaa pale, akiitwa timu ya taifa, amuone kaka yake Aishi Manula yupo pale ndani ya miaka mitatu minne, yani anapewa ile mechi moja moja mpaka anakuwa na ujuzi. Si goalkeeper ambaye sasa unaenda kumtegemea moja kwa moja. Ndio maana nikwambia sisi wachezaji wengi walioitwa kwenye timu ya taifa wanakaa benchi. Ndicho ndio kilichotufanya sisi tukose matokeo ya mara kwa mara. Lakini mimi nakwambia, kwa mfano kama unamwita mfano Mzize, kama Mzize ingelikuwa kama ni Prince Dube, yani yule Prince Dube yule ndio Mzize, timu ya Yanga si anaanza mara kwa mara, yani yule anakupa matokeo. Unakuja kumkuta pengine unamkuta huyu Al Salim ndio Kamara, muda wote anacheza, anakupa matokeo. Lakini sisi tunaenda kuwachukua wachezaji hawaanzi kwenye vikosi vya kwanza. Nikikwambia wachezaji ambao wanaanza Simba na Yanga, Simba na Yanga tu.
Yanga wameita zogo zima, yani timu mzima pale Yanga imekwenda pale, sijui wachezaji 7, lakini wachezaji wanaoanza kikosi cha kwanza walioitwa ni wachezaji watatu. Umeona wale mabeki wawili na Mudathiri haya ndio unawakuta wanaoanza. Sasa hawa wachezaji wengine wanne hawa wameenda kufanya nini timu ya taifa? Kama wewe Yanga upate nafasi, timu ambayo iko nafasi ya 15 Afrika, upate nafasi, unaenda kutuwakilisha kwenye timu ya taifa. Huku si kwenda kujicheka wenyewe. Kama wewe kwenye timu ya 15, nafasi ya 15 hupati nafasi. Umeona? Yeye leo unaenda kubeba jezi ya timu ya taifa. Huku ndio unaenda kujidhalilisha. Kwa hiyo hao makocha wengine waangalie, sio wachukue tu michezaji, wewe unaenda kuchukua wachezaji 7. Wachezaji 7 wenyewe kwenye timu zao hawaanzi. Ili tuje alafu mtu afurahi akae kwenye media pale. Sisi timu yetu tumetoa wachezaji 7. Wachezaji 7 wenyewe waenda kufanya nini? Vichekesho kama vile yule namba mtu beki anaenda kucheza namba 7 sijui Kibwana sijui nani.
Babake.
Kibabage kaenda kufanya yule dakika 10 tu zinamtosha yule. Jana yule ndo kacheza katika performance mbovu kabisa yule. Yule ndo aliyogharimu kabisa timu. Na ndio maana eneo la Shabalala lilielemewa sana. Yaani kama sio uwezo wa Shabalala, sio uwezo wa Baka, sio uwezo wa Job, jana sisi tungefungwa magoli mengi. Jana sisi timu yetu wachezaji wengi uwezo wao bado. Yaani mpaka hao wachezaji tunaowaita wao wanaanza kikosi cha kwanza. Wewe angalia kipindi kile timu ya taifa inapoitwa, unakuta Nyoni anaanza kikosi cha kwanza. Unamkuta Kapombe anaanza kikosi cha kwanza. Unamkuta Shabalala anaanza kikosi. Unamkuta Mzamiru anaanza kikosi cha kwanza. Hii ndio timu. Lakini wewe mtu timu anakaa benchi kama ule Balua bado sio mchezaji mbaya, lakini kwenda kumtegemea kwenye timu ya taifa bado. Balua yenyewe msimu wa mwaka jana hajaanza, alikuwa haanzi. Umeona? Na hata alipokuja Simba msimu ule raundi ya kwanza alikaa benchi. Kaja kuanza raundi ya pili tena anaingia anatoka. Balua kikosi cha Simba kaanza kupata namba msimu huu mechi mbili. Kwa hiyo bado wakusema huyu nimchukue timu ya taifa kaanze. Anatakiwa sasa Balua anapomchukua anakwenda anamkuta namba yake kuna Msuva yuko wa moto. Umeelewa? Huyu Balua anaingia dakika 10. Lakini sisi leo mtu kacheza mechi mbili za Yanga au za Simba kafanya vizuri na kumchukua timu ya taifa nenda kumwanzisha kikosi cha kwanza. Sasa hiyo timu ya taifa au kujuana tu. Sisi bado hatuna wachezaji wa timu ya taifa. Bado kabisa. Bado.
Nataka clear hapa kwa Aishi Manula. Kwa unafikiri ni area Aishi Manula ambaye anakaa benchi Simba kuliko hawa vijana wadogo waliokuwa hapo timu taifa? Unaamini ni area Aishi tu mwenyewe arudi kwenye nafasi yake ya nambari 1 timu taifa au tuendelee kusubiri kidogo?
Kwa wale nani Alisalimu nani Abu Msheli, kwa Manula yuko juu. Manula yuko juu. Yaani mimi nakwambia kwa hapa timu ya kwa Tanzania katika wachezaji kwa magolikipa Aishi Manula bado performance yake iko mzuri na ana uwezo wa kuibeba bendera ya timu ya taifa. Hawa wengine tunaenda kuwabebesha lawama. Yaani unatakiwa Manula awepo pale golini, lakini nyuma kwenye benchi unakuta Abu Talib Msheli pamoja na Ali Salimu. Lakini uwezo wa Manula mimi tuache ule japo kama alitukera, lakini kwa uwezo wa Manula kwa Ali Salimu pamoja na Abu Talib Msheli bado hawajamfika. Unajua Manula acha hawa, hata yule golikipa wao wa Yanga yule hawezi kumfikia Manula ana uwezo mkubwa.
Djigui Diarra.
Yaani hapo ni Ekedi Gigiara na Manula, mimi naondoka na Manula. Kwa sababu Manula anakupa faida hizi. Anakupa faida uwanjani, lakini baadaye Manula anakupa faida katika mikwaju ya penalty ile mitano. Unajua Diarra katika mikwaju ya penalty za dakika 90 ana uwezo. Kama ile penalty moja ana uwezo. Lakini mikwaju ya penalty mitano Diarra inapigwa penalty 5 adaki hata hii. Na hiyo angalia Diarra tushaye kukutana naye na huyu Alisalimu Tanga kule. Alisalimu aliokoa mikwaju mitatu ya penalty. Lakini Diarra aliokoa mmoja. Huyu huyu Diarra walikutana Mamelodi. Umeelewa? Huyu Diarra walikutana na Azam Zanzibar. Yule goalkeeper wa Azam kapangua mikwaju miwili. Umeona ya mwanzo. Umeona sema wale wachezaji wa Azam baadaye wakaja wakapaisha. Kwa hiyo ukiangalia Manula ana faida kubwa kuliko hata Diarra. Kwa hiyo kwa kusema kweli tuwe na goalkeeper kalba kama ile Manula. Kwa hiyo huyu Abu Talib Msheli pamoja na Alisalimu bado hajafika. Wanakuja, tusiwakatishe tamaa, wanakuja ni magolikipa wazuri, lakini taifa, unajua taifa ndio kuamini. Yaani ukibeba ukivaa ile jezi ya taifa. Yaani kwa mfano wewe leo Uchaguliwe na Mama Samia Suluhu Hassan akupe kazi. Yaani wewe unaanza kujitathmini, hii kazi nimechaguliwa na rais naiweza? Yaani kuna Watanzania wangapi mpaka Mama Samia kaniona mimi? Kwa hiyo ile kuitwa timu ya taifa sio kama vile unaitwa na Namungo tu. Imesajili na Mungu. Timu ya taifa angalia kwenye Tanzania yetu kuna wachezaji wangapi? Tanzania tu. Ukienda mataifa mengine kuna Watanzania wangapi? Mpaka wewe leo unavaa jezi namba 1 unaenda kuwekwa golini. Mpaka leo wewe unavaa jezi namba 9 unaenda kuweka pale. Lazima kwanza ufikirie jezi namba 9 hapa na mimi ndio sentafu alisha boko, angalia. Kuna Mbwana Samatta hajaitwa, kuna Msuva hajaitwa. Wewe mwenyewe tu unaanza kutetemeka. Kwa hiyo kusema kweli hawa bado kabisa. Hawa ilikuwa tuwe tunawachomeka mmoja mmoja. Lakini kuna baadhi ya wachezaji walikuwa japo kama sisi tunasema walifanya nini? Yaani walifanya nini? Wameitwa na wamefanya nini? Lakini bado wana uwezo wa kucheza timu ya taifa. Yaani kwa mfano kama Kapombe kwa namba 2 niliyoiona, Kapombe ana uwezo wa kucheza timu ya taifa. Ukimwangalia Mzamiru namba 8 niliyoiona juzi, yaani Mzamiru ana uwezo wa kucheza timu ya taifa. Bado hawa wachezaji bado hata ukiniambia leo Samatta, Msuva kwa viwango vyao niliona bado wana namba pale timu ya taifa. Hawa ilikuwa ni vijana ambao tutengeneze program ya 27 mwaka 27. Lakini pia TFF wanatakiwa sasa wale wachezaji ambao wanawaamini tutafika nao 27, basi waongee na hivi vilabu Simba, Yanga, Azam, wawape fursa hata dakika 15 wacheze.